Hali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, na kukaribisha tena katika kutazama kile ambacho kimeweza kutokea kwa siku hii ya leo. Mbunge jimbo la Moshi Vijijini Profesa Patrick Adolis Ndakidemi ameshiriki kama mgeni rasmi na kuongoza harambee ya ujenzi wa kanisa katika ushirika wa Kiwala, Dayosisi ya Kaskazini katika jimbo la Moshi Vijijini. Harambee hiyo ilitanguliwa na ibada iliyoongozwa na askofu mstaafu wa KKKT na askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Dr. Fredrick Onaeli Shoo. Wengine walioshiriki ilikuwa ni pamoja na msaidizi wa askofu Mchungaji Msanya, mkuu wa jimbo Mchungaji Mrema, Mchungaji Manga wa ushirika wa Kiwala, wachungaji wastaafu na wale waliotoka katika mashirika mbalimbali, diwani wa kata ya Mbokomu Rafael Materu, viongozi mbalimbali wa serikali, wageni mbalimbali wakiwepo washirika wa Kiwala waliopo nje ya Mbokomu na wale wanaoishi Mbokomu na kwaya kutoka Dar es Salaam. Akiongea katika ibada hiyo, Baba Askofu alitumia nafasi hiyo kuhimiza jamii kuendelea kuchangia ujenzi wa makanisa ili watu wapate nyumba za ibada, jambo ambalo pia litasaidia kupunguza matendo maovu yaliyokithiri katika jamii. Akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kanisa hilo alisema kuwa katika ujenzi huo hadi sasa tayari wameshatumia kiasi cha shilingi milioni 18 na pointi, na hadi kukamilika zinahitajika jumla ya shilingi milioni 700, ambapo kanisa hilo jipya linalojengwa litakuwa na uwezo wa kuingiza Wakristo 800 kusali pamoja. Akiongea katika harambee hiyo, mbunge Ndakidemi alimshukuru sana mkuu wa Dayosisi wa Kaskazini Askofu Dr. Frederick Shoo na kuridhia kushiriki kwake katika shughuli hiyo muhimu ya kanisa. Aliusifu uongozi wa kanisa hilo kwa ushirikiano mkubwa uliopo na serikali katika miradi mbalimbali iliyosaidia wananchi katika maeneo ya afya, elimu na elimu za kiroho, na kuwaomba wadau wote katika ujenzi wa kanisa hilo washiriki kikamilifu kutoa michango yao ili hiyo kazi ya kumtukuza Mungu ikamilike kwa heshima. Akitoa taarifa baada ya harambee hiyo, Ndakidemi alisema jumla ya shilingi milioni 106,702,000 zinaweza kuchangishwa zikiwa ni pesa taslim na ahadi. Katika harambee hiyo, mbunge alichangia kiasi cha shilingi milioni 5 taslim kama mchango wake wa kuwashukuru sana watu wote walioshiriki kwa majitoleo yao na kuijenga nyumba ya Mungu. Akitoa neno la shukrani baada ya harambee, Baba Askofu Dr. Fredrick Onaeli Shoo aliwashukuru sana watu wote walioshiriki katika harambee hiyo iliyofanyika kwa kiwango kikubwa na namna ya pekee. Alimshukuru mbunge Ndakidemi kwa ushiriki wake kama mgeni rasmi na kwa mchango wake wa kanisa. Unaendelea kuangalia Gift Online TV. Wewe ambaye bado hujasubscribe, hujashare, lakini kumbe wakati ndo huu sasa kuchukua kitendo hiko. Hii ni Gift Online TV.